Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Naendelea kuambia Mungu ni asante kwa umbali ametufikisha. Naendelea kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kila mmoja wetu. Kuna vile Mungu anaendelea kutupigania katika maisha yetu. Kuna vile Mungu anaendelea kutuongoza na kutufungulia njia. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunaenda kupata somo kutoka barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waroma. Sura ni ya 8, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 10. Wa 10. Kwa hiyo sasa hakuna hukumu kwa wale ambao katika maisha yao wameungana na Kristo. Maana sheria ya Roho iletayo uhai kwa kuungana na Kristo Yesu imenikomboa kutoka katika sheria ya dhambi na kifo. Mungu ametekeleza jambo lile ambalo sheria haikuweza kutekeleza kwa sababu ya udhaifu wa binadamu. Mungu alimtuma mwanawe akiwa mwenye mwili sawa na miili yetu sisi wenye dhambi, ili aikabili dhambi, na kwa mwili huo akaiangamiza dhambi. Mungu alifanya hivyo kusudi matakwa ya haki ya sheria yatekelezwe kikamilifu ndani yetu sisi ambao tunaishi si kwa nguvu za kibinadamu, bali kwa nguvu ya Roho. Maana wale wanaoishi kufuatana na matakwa ya mwili hutawaliwa na fikira za mwili, lakini wale wanaoishi kufuatana na matakwa ya Roho Mtakatifu hutawaliwa na fikira za Roho. Fikira za mwili huleta kifo, fikira za Roho huleta uhai na amani. Maana mwenye kutawaliwa na fikira za mwili ni adui wa Mungu, haitii sheria ya Mungu, wala hawezi kuitii. Watu wanaotii matakwa ya mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini nyinyi hamuishi kufuatana na matakwa ya mwili, bali kufuatana na matakwa ya Roho, ikiwa Roho wa Mungu anaishi ndani yenu. Yeyote asiye na Roho wa Kristo, huyo si wake Kristo. Lakini kama Kristo yumo ndani yenu, ingawa miili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi, kwenu Roho ndiye uhai, kwa sababu mmefanywa kuwa waadilifu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, hakuna hukumu kwa wale ambao katika maisha yao wameungana na Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna hukumu kwa wale ambao katika maisha yao wameungana na Kristo. Kama umeungana na Kristo, hakuna hukumu. Kama umeungana na Kristo, hakuna hukumu. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kuna vitu, kuna hukumu ambazo watu wanatoa juu ya maisha yetu. Wanang'ang'ana vitu fulani vitufanyikie.
Wanataka mabaya fulani yatupate. Wanataka shida fulani zitupate. Lakini kwa kuwa mimi na wewe tuko ndani ya Kristo, hakuna hukumu juu yetu. Hawawezi wakatuhukumu. Hawawezi wakafanya nini? Wakatuhukumu. Unajua, yule mtu ambaye yuko ndani ya Kristo sio mtu wa kuangalia tu na macho za kiulimwengu. Katika macho za kibinadamu kuna vile wanadamu wanafikiria wamekuweza, tumemmaliza, tumemhukumu na kummaliza, tumempiga vita, tumemuweza, tumemhukumu, kwa sababu wanaangalia katika mwili. Wanapoona mwili unateseka, mwili wa nyama unateseka, wanafikiria wametuweza. Wanapoona unateseka mwili wa nyama, unasumbukana kwa njia moja nyingine, wanafikiria wewe wamekuweza. Wamesahau kwamba wewe uko kiroho. Uko kiroho. Tukinaposema hakuna hukumu, kwa sababu wao wako kwenye kimwili, hawawezi wakahukumu roho. Wanaweza wakanichapa viboko, wanaweza wakakuweka kwenye mazingira magumu, wanaweza wakakunyima chakula, wanaweza wakakunyima ofisi, wanaweza wakafanya nini, lakini hizo zote haziguzi kwenye roho. Haziguzi kwenye roho. Kuna vitu vingi watu wanatufanyia, wanafikiria wametuweza, kumbe tunainuliwa zaidi. Amina, tunainuliwa zaidi kwa sababu hawana mamlaka ya kufikia roho zetu. Roho zetu ziko mikononi mwa Mungu. Angalia vile watu huinuka katika maisha yetu kutaka kutufanyia vitu vibaya. Kuna watu wengi ambao wanainuka na kutupangia mambo mabaya na kutupangia vitu vibaya na kutukondem na kutuhukumu. Wanachosahau ni kitu kimoja, kwamba sisi tuko kiroho na wanakuja kupambana na sisi kwa njia ya kimwili. Hauwezi ukapambana kimwili mtu na mtu ambaye yuko kiroho. Hata vitu ambavyo sisi tunang'ang'ania katika maisha ni tofauti. Tunang'ang'ania maisha ya sala, tunang'ang'ania kuunganika na Kristo, tunang'ang'ania misa, tunang'ang'ania maisha ya sakramenti. Na hawa ambao wanataka kutuhukumu wanang'ang'ania uongozi, wanang'ang'ania pesa, Wanang'ang'ania jinsi watafanya sijui hivi na hivi waweze kula zaidi. Sasa watu kama hawa hawawezi kutuhukumu sisi. Tuko ndani ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna hukumu juu yako. Wanapong'ang'ana na huu mwili wa nyama, wao hufikiria kwamba wametuweza. Walipowapiga, kuwaua, kuwachoma na kuwatesa mashahidi wa Uganda, walifikiria hukumu yao wamewamaliza. Walifikiria kwamba hukumu waliotoa ya kuwachoma, kuwakata, kuwaua, kuwatesa wamewamaliza. Kumbe ni tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe ni nini? Ni tofauti. Tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Ukitaka kujua hawa watu hawawezi kutufanya chochote, hawawezi kutuhukumu kwa sababu wao wanang'ang'ana na mwili wa nyama, hawajui kwamba kiwango chetu ni tofauti. Sisi tuko kiroho. Sisi tuko kiroho. Angalia Stefano, walimhukumu apigwa mawe. Sasa wanang'ang'ana kumpiga mawe na Stefano anasema vitu zingine. Sikiza, ukisoma Matendo ya Mitume 7 kuanzia mstari wa 54 inasema hivi: wale wazee wa baraza waliposikia hayo walighadhabika sana, wakamsagia meno kwa hasira. Lakini Stefano akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akatazama juu mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu amekaa upande wa kulia wa Mungu. Sasa mnahukumu nani hapa? Nyinyi mnang'ang'ana na yeye hapa, naye ameona Yesu mbinguni. Hamwezi mkatuhukumu. Akasema, tazameni, ninaona mbingu zimefunuliwa na mwana wa mtu amesimama upande wa kulia wa Mungu. Hapo watu wote katika kile kikao cha baraza wakapiga kelele na kuziba masikio yao kwa mikono yao. Kisha wakamrukia wote kwa pamoja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga mawe. Waliendelea kumpiga Stefano kwa mawe huku akiwa anasali. Je, mtahukumu nani kama unapiga mtu kwa mawe na anasali? Yaani, pambana na mwili wako, lakini roho yangu hautaiguza. Kuna watu wengi huachilia adhabu katika miili zetu, mwili wa nyama. Wanatoa hukumu katika miili zetu, mwili wa nyama. Kwamba umefanya hivi, kwamba watakufanya hivi na vile. Alafu wanafikiria wamekuweza. Wanafikiria unakuweza. Hukumu yao Hubaki katika mwili. Sisi hatuwezi kuhukumiwa na watu ambao wako kwenye mwili. Sisi tuko kwenye kiwango cha juu. Mtazamo wetu wa maisha ni tofauti. Mtazamo wetu wa maisha ni tofauti. Ni tofauti. Ni tofauti. Tumsifu Yesu Kristo, wana Padre Pio. Mtazamo wetu ni tofauti. Hakuna hukumu kwa wale ambao katika maisha wameunganika na Kristo. Wana Padre Pio tumeunganika na Kristo. Kwa hivyo hakuna hukumu juu yetu. Tumeunganika na Kristo na hakuna hukumu juu yetu. Watu wengi hufikiria kwamba wanapoadhibu mwili wa nyama wamekuhukumu. Hawana mamlaka ya kufikia maisha yako ya kiroho. Watakufungia hapa na pale, watafanya maisha yako ikuwe magumu, watakutesa kwa njia moja nyingine. Tunawaambia fanyeni kile ambacho mnataka kufanya, lakini msifikirie kwamba mmetuguza, msifikirie kwamba mmetufikia. Hawawezi wakatufikia. Hawawezi wakafanya nini? Wakatufikia. Hatuwezi hukumiwa na watu wa ulimwengu. Hatuwezi hukumiwa na watu ambao wameweka imani yao kwa vitu za dunia. Sisi kiwango chetu ni tofauti. Mtazamo wetu wa maisha ni tofauti. Tunajua tunaenda wapi. Kama Stefano, hata wakitupiga na mawe, huku wingu linatufungulia, linatufunulikia. Huku wanatupiga na mawe na tunamuona mwana wa Adamu, tunamuona Kristo amekaa kwenye mkono wa kulia wa Baba. Ndio maana watu huwa wanatutesa sisi, watu ambao tuko katika maisha ya kiroho, wanatarajia tu complain, tulalamike, na wanashangaa tunaendelea tu kusonga mbele na maisha. Wanatarajia tuanze kuwaomba kwamba mmetuweka mahali pagumu, na wanashangaa. Ama wanatufanyia vitu wanafikiria wametuweza, na wanashangaa kumbe ndo tunaenda kusali zaidi. Kwa sababu sisi tumeungana na Kristo. Tumeungana nani? Na Kristo. Sisi hatufungwi na sheria ya kimwili. Sisi hatufungwi na sheria ya kimwili. Na watu ambao wako kwenye kimwili hawezi kutufikia, lazima wawe kiroho. Hapa ndio tofauti. Lazima wawe kiroho. Lazima wawe kiroho. Sasa sisi tunawashinda kwa sababu Tunaelewa mambo yao ya kimwili na wao, na tuko kiroho, na wao hawaelewi chochote kuhusu mambo ya kiroho. Sasa utatuhukumuje? Hatuko kwenye kiwango kimoja na wewe. Ndio maana mstari wa 3 nasema Mungu ametekeleza jambo lile ambalo sheria haikuweza kutekeleza kwa sababu ya udhaifu wa binadamu. Mungu alimtuma mwanaye akiwa mwenye mwili sawa na miili yetu sisi wenye dhambi, ili aikabili dhambi na kwa mwili huo akaiangamiza dhambi. Mungu alifanya hivyo kusudi matakwa ya haki ya sheria yatekelezwe kikamilifu ndani yetu sisi ambao tunaishi, si kwa nguvu za kibinadamu bali kwa nguvu ya Roho. Mungu anatekeleza hii mambo kwa nguvu ya nini? Ya Roho, sio nguvu za kibinadamu. Nguvu ya Roho. Nguvu ya Roho. Nguvu ya Roho. Ujue, ukitaka kujua tuko kiwango tofauti, angalia, soma Danieli hiyo sura ya 3 yote kuendelea, utaona jinsi Meshach, Shadrach and Abednego waliambiwa wakikataa kuabudu sanamu ya Nebukadneza watawachoma. Ukirusha mtu kwenye moto kuchomeka, nini inachomeka? Ni mwili, sio roho. Kwa hivyo tuko juu. Wana Padre Pio, tuko juu. Tuko juu. Mtu asije kukuchezea. Hata kama ni kuchoma, watawachoma tu mwili, hawezi wakachoma roho. Na kwa sababu wale ambao wameunganika na Kristo hakuna hukumu juu yao, hata moto haukuwachoma. Bali ulichoma wale ambao walikuwa wanawashika na kuwatupa, hao ndio walichomeka. Danieli, ukisema unarusha Danieli kwenye shimo la simba, simba hazitakula roho, zitakula mwili, mwili wa nyama. Kwa hivyo watu wa ulimwengu, kile ambacho wanaweza kukufanyia tu ni kwa mwili. Hakuna kitu kingine watakufanyia. Ni kwa nini? Kwa mwili, mwili wako wa nyama. Na sisi ni watu ambao wanasema hata ni heri mwili uteseke, lakini roho yangu iunganike na nani? Na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Siku moja nilienda kuungamisha mtu ambaye alikuwa mgonjwa. Hata baada ya siku moja akafa. Lakini baada ya kumuungamisha aliniambia hivi, Father, hata kama mwili wangu wa nyama unaumia, roho yangu iko na amani na Mwenyezi Mungu. Hata kama mwili wangu wa nyama unaumia, roho yangu iko na amani na Mwenyezi Mungu. Na apumzike kwa amani. Roho. Roho. Hatuwezi hukumiwa na watu ambao wako kimwili.
Hatuwezi. Uje wao wanafikiria kwamba wametuweza. Wanapotupiga, wanapotunyima haki, wanapotuua, wanapotutesa, wanapofanya maisha yetu kuwa magumu, wanafikiria kwamba wameshinda. Ni ukweli ni kwamba hawajashinda na hawataishinda. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia vita ambavyo watu ambao wako kwenye kiroho wanapigwa. Wanavipiga wapi? Ni kwa mwili tu. Hauwezi guza nini? Roho. Hauwezi. Hauwezi wakatuhukumu. Waenda wapi? Watumie ofisi zao, wafanye nini? Hawawezi kutuhukumu. Sisi tumeunganika na nani? Na Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hata Kristo mwenyewe anatuonyesha hili. Akina Pilato wanatoa hukumu juu yake, ateswe na asulubiwe, na hata anakufa msalabani na anazikwa. Anawashangaza, baada ya siku 3 amefufuka. Amefufuka. Kwa hivyo wana Padre Pio, kuwa ndani ya kiroho na kuunganika na Kristo ni ushindi mkubwa juu yetu. Na mtu ni roho. Kama roho yako iko vizuri, na imeunganika na Kristo, mambo yako yataenda vizuri. Njia zako zitaenda vizuri, hautateswa. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu pia watu ambao wako kwenye kiroho vitu ambazo tunang'ang'ania ni tofauti. Mtazamo wetu wa maisha ni tofauti. Mtazamo wetu wa maisha ni tofauti. Mtazamo wetu wa vitu ni tofauti. Tofauti. Tuangalie, tumtazame nani? Kristo. Tukimtazama Kristo, tukimtazama Yesu, atatufungulia njia. Tunaona mambo mengi mazuri yakitendeka, yakifanikishwa katika maisha yetu kwa sababu tumeunganika na ushindi. Ujue Kristo ni ushindi. Kristo ni ushindi. Na vile tumeunganika na Kristo, ndio maana hata watu wanatuogopa kwa sababu msimamo wetu ni tofauti. Tunamtukuza Mungu. Msimamo wetu ni tofauti. Tunamtukuza Mungu na kuliinua jina lake kila mahali ambapo tunatembea, mahali ambapo tunapita. Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Kwa hivyo msimamo wetu kama wana Padre Pio, watu ambao wameunganika na Kristo, ni tofauti.
Ni tofauti. Kwa hivyo hakuna hukumu kwa wale ambao wako ndani ya nani? Ya Kristo. Na hao watu ni wakina nani? Mimi na wewe, sisi wana Padre Pio. Watu ambao wanamkiri Kristo. Watu wanapofikiria wametuweza, wanashangaa ndio umeinuliwa. Wanashangaa ndio umepiga hatua. Wanashangaa ndio miujiza mingi inaendelea kutendeka katika maisha yako. Hakuna hukumu kwa wale ambao katika maisha yao wameungana na Kristo. No condemnation. Hakuna hukumu. By the way, siwadanganya, hakuna mwenye anaweza tuhukumu. Kaa katika kiroho. Ndio utashangaa watu wanajipiga piga, watafanya fanya cha kufanya, lakini hawataguza roho yako. Na chochote ambacho wanafanya juu yako mara nyingi kinakuongeza fire kubwa, unakuwa uko na moto mkubwa. Hakuna hukumu. Kwenye kadi zetu za upadrisho niliweka huo mstari kwa souvenir. Kadi zetu za upadrisho niliweka hivyo, nikasema hakuna hukumu kwa wale ambao katika maisha yao wameungana na Kristo. Niliweka hiyo. Sasa ujue wakati mwingine ninapotafakari ya maneno sikujua naweka nini vizuri. Ninaona kweli niliandika kitu exact. Nikiangalia maisha yangu, nikiangalia changamoto ambazo nimepitia, nikiangalia vile utumwa unaendelea, na kweli hakuna hukumu kwa yule ambaye ameunganika na nani? Na Kristo. Ishi maisha ya kiroho. Ukiishi maisha ya kiroho, utaona miujiza mikubwa ikitendeka katika maisha yako. Unganika na Kristo. Unganika na Kristo. Ukiunganika na Kristo, mambo itaenda vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Unganika tu na Kristo. Ujue sisi hatuishi, neno la Mungu linasema, lakini nyinyi, yani sisi hatuishi kufuatana na matakwa ya mwili, bali kufuatana na matakwa ya Roho, ikiwa Roho wa Mungu anaishi ndani yenu. Kwa hivyo tuishi tukifuata sheria za Mungu, amri za Mungu, kufuata mambo ya Roho Mtakatifu. Tukifanya hivyo, tutashangaa watu watapanga yao, watu watapanga mambo yao, watapanga vitu zao, lakini hazitakushika. Watafanya nini? Usicheze na mtu ambaye uko kwenye kiroho, hauwezi ukamhukumu. Watakaa kwenye mabaraza zao, watakupangia hivi na vile, lakini watashangaa jinsi Mungu anavyokutetea na kupigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuombe siku ya leo, tukae tukijua kwamba hakuna hukumu kwa wale ambao katika maisha yao wameungana na Kristo. Kwa hivyo tuungane na Kristo ndio tusihukumiwe. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nakushukuru kwa maisha ya kiroho ambayo tunaishi sisi kama wana Padre Pio. Mungu, umetuambia mwenyewe kupitia kwa somo la leo kwamba hakuna hukumu kwa wale ambao katika maisha yao wameungana na Kristo.
Watu wengi huinuka kutaka kutuhukumu. Watu wengi huinuka kutoa hukumu juu yetu, lakini Mungu, wanapambana tu na mwili wetu wa nyama, lakini hawafikii roho. Chochote ambacho wanatufanyia, vitu ambazo wanatufanyia ili tuteseke, tuumie, tunakuwa above them, tunainuka na kuwa juu ya hizo mateso zao. Wametuhukumu, wametudhulumu, wanatufanyia vitu vibaya, wanahukumu tu mwili, wanatesa na pambana na mwili. Mungu, naomba utupe nguvu ya kustahimili. Tunajua na kutambua kwamba hakuna hukumu kwa wale ambao umeunganika na Kristo. Kristo, tumeunganika na wewe. Yeyote ambaye atataka kuinuka kutuhukumu, Mungu katuondolee. Yeyote ambaye atainuka kutaka kutufanyia vitu vibaya, Mungu katuondolee. Vile tumeunganika na Kristo, naomba Mungu katunze roho yetu isije ikapotelea kwa watu wa ulimwengu. Sambaratisha mipango zao zote, sambaratisha vikao zao zote, watambue kwamba hakuna hukumu kwa yeyote ambaye yuko ndani ya Kristo, yeyote ambaye ameunganika na Kristo. Mungu, tumeunganika na wewe na tumeunganika na wewe kabisa. Endelea kufungua njia zetu, endelea kutuweka huru, endelea kututangazia ushindi, endelea kututangazia miujiza mikubwa katika maisha yetu. Tunaachilia uponyaji wa mwili na roho, naachilia uponyaji wa mwili na roho. Ushindi mkubwa wa Mwenyezi Mungu endelee kuonekana juu ya kila mwana Padre Pio. Hukumu inaondolewa, mnaendelea kupata ushindi na mnaendelea kupata mazuri mengi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Vile kweli mnamtumainia Mungu na mmeweka imani yenu kwa Mwenyezi Mungu, naomba tu Mungu akatende na akatende kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tuombee kwake Mwenyezi Mungu. Kweli vile tumeunganika na Kristo, hakuna hukumu juu yetu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea ushindi na endelea kutuombea baraka kutoka kwa mwanao Yesu Kristo. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutulinda. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli hakuna hukumu kwa wale ambao katika maisha yao wameungana na Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana.